Maafisa wa DCI huko Kenyenya, kaunti ya Kisii, wameanzisha msako wa kumtafuta mwanafunzi wa shule ya chekechea anayedaiwa kutoweka kutoka shuleni. Inaarifiwa kuwa mwanafunzi huyo alichukuliwa na watu wasiojulikana wiki 3 zilizopita. Mwanafunzi huyo wa miaka 6 anadaiwa kutoweka tena katika hali tatanishi hapo awali na kupatikana nyumbani kwa mwalimu mmoja wa shule hiyo. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ni mwendo wa saa 8 mchana tunapokutana na familia yake Helen Kwamboka ikiendelea na msako wa mwanao Kenyenya. Hapa wamefika angalau kusikia iwapo idara ya usalama imepata habari zozote kuhusu mwanao Brina Magoma mwenye umri wa miaka 6 anayedaiwa kuchukuliwa kutoka shule ya msingi ya Mesabakwa na watu wasiojulikana tarehe 20 mwezi Mei.
Naomba usaidizi kwa
Familia hii isijue pa kuanzia wala kumalizia tangu waliposikia habari za mtoto huyo kupotea shuleni.
Wakati amempea huyo mtoto, bado mtoto alikuwa kwa uniform mpaka bagi kwa mgongo. Akatoa huyo mwanamke akatoa bagi kwa mgongo ya mtoto, tena akairuhusa kukuja kwa shule ndani, akaenda na mtoto. Sasa mtoto wa grade 4 kijana akabeba ile bagi akapelekea madam, akamwambia madam, hii ni bagi ya Brina lakini kuna mtu amemchukua nje ya fence.
Brina akisemekana amewahi kupotea na baadaye kupatikana kwa mmoja wa walimu wake. Wakazi hapa wakisema kuwa si mara ya kwanza kwa mwanafunzi kupotea shuleni humo, wengine wakisakwa hadi leo.
Liju nimesumbuka, nimehangaika, nimelia. Sijui penye mtoto ako saa hii, sijui kama amenyongwa, sijui kama wamemtoa sacrifice.
Shule haijakaa involved na mtoto alipotelea shule, hatujaona usaidizi wowote kutoka saidi ya shule. Ni wazazi tu ndo tunashughulika, tumetembea kila mahali lakini bado hatujapata usaidizi.
OCPD wa Kenyenya Paul Karanja akithibitisha tukio hilo na kusema maafisa wa DCI wako mbioni kuwakamata washukiwa wa kisa hicho licha ya familia kuteta kuhusu kasi ya kesi hiyo.
Will soon come up because we also throwing on forensic investigation, and we expect very soon to make arrest and to make progress in the case.
Tulifululiza hadi shule ya msingi ya Mesabakwa kuzungumza na mwalimu mkuu. Hapa mwalimu mkuu asiweze kusema lolote kuhusu kesi hiyo inayohusisha mmoja wa walimu wake. Familia hii sasa ikizidi kulilia wakuu wa idara ya usalama nchini kuingilia kati swala hili, kwani wametumia rasilimali walionayo kumsaka mwanao maeneo ya Sirare, Busia na hata Nairobi. Kwa sasa nguo hizi ndizo zimesalia kama kumbukumbu ya mwanao. Wanasema kwamba uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, kwani ni takriban wiki 3 tangu Brina kutoweka kwa njia isiyoeleweka, familia yake ikiendelea kutoa wito kwa idara ya usalama kufanya kile iwezalo ili kumrejesha mtoto huyo nyumbani. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kenyenya, kaunti ya Kisii.